Studio King Davo Voice Man ndani ya mjengo wa Seven Media House hapo itapiga story na Chino wana Chino wana ama vipi? Huyu ni dancer Marioo Official. Ama tusikilize historia yake jinsi gani alivyoelezea kwa waandishi wa habari, jinsi gani mama yake Chino wana jinsi gani ampandisha ndege au vipi? Unajua katika wazazi wengi sana katika talent za wanao, talent za wanae wanaona kama dancer fulani huu ni au music ni huu, lakini kiukweli kwa Chino kamshangaza sana mama yake kumpandisha ndege kwa mara ya kwanza kwenda Zanzibar vipi. Lakini katika historia za maisha unakuta sometimes maisha ambayo tunapitia ni maisha magumu kidogo tulipotoka mpaka tunapoelekea pia. Ukiwa na story ile King Davo Voice Master, tumsikize Chino Wana ukiwa na waandishi wa habari pia story kibao pia kutoka hapa mjengoni mwa Seven Media House. Oh yeah.
Hivi karibuni nimeona mama umempeleka Zanzibar kupanda ndege kwa mara ya kwanza.
Yeah, ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza mamangu tangu azaliwe, yes.
Yeah. Kupanda ndege fike Zanzibar.
Na hata kufika Zanzibar ndo ilikuwa kwa mara ya kwanza, kana nasikia tu.
Okay. Mm.
Watoto wake wote mimi ndo alikuwa naamini ni mtoto wake ambaye nitakuja kupata shida sana ukubwani. Kwa sababu nilikuwa tangu niko mdogo nilikuwa mvivu kufanya kazi, sikulima zile, mimi nilikuwa mvivu.
Mm.
Kwa alisema wewe baadaye, kwa alikuwa ananisema maisha ya baadaye ndo utapata shida zaidi sijui nini.
Mm. Utapata shida. Yeah, sure.
Lakini sasa hivi wamenikuta mimi ndo mtu ambaye niko strong, hata wao wenyewe walisha float, walisha kata tamaa, lakini mimi ndo nimerudisha mwanga na nasaidia familia yangu vizuri.
Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu pia nimeweza kukamilisha ndoto yangu. Nimempeleka mama yangu Zanzibar, nimpandisha ndege mwenyewe, kala bata la kutosha sana.
Mm.
Au sio bwana, nimerudi naye na nimeenda kumpiga kiwanja jana jioni.
Ah, kiwanja wapi huko?
Nimemnunulia maeneo ya Gongo la Mboto huko.
Oh, wow.
Nimemnunulia kiwanja mwenyewe.
Okay.
Hiyo ndo mpaka machozi ilimtoka hiyo. Kwa hiyo niliona da, sasa hapa kweli mama yangu yupo katika furaha inayotakiwa.
Mm.
Niko huru sasa.
Mm.
Vimebaki vitu vidogo tu kwenye kujenga, kwa sababu kujenga nilishawajengea Morogoro before.
Mm. Ah, ulijenga nyumba nyingine Morogoro?
Morogoro nilikuwa nishajenga, ndo napoishi huko sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mjini hapa tulikuwa na mtu yeyote, sisi katika ukoo wetu hamna mtu alikuwa na kiwanja huko amejenga huko.
Mm. Mm.
Ndo mimi sasa kwanza ndo nimenunulia mama kiwanja na mwenyewe nimenunua cha kwangu.
Mm.
Bado na washikaji zangu tarehe 10 naenda hapo wote nawachukulia viwanja, wanangu wale kina Poshi nani wote.
Woo, hakuna papi.
Yes, papi wote.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay.